Mpaka hata pana kela. Mijitu ya humu ndani bana. Yaani kila siku tukaege tunasema tu tuonekane tunaongea tu. Mambo ya ajabu haya bana. Tunaongea tu kuhusiana na habari za chooni. Nasema hivi, safari hii hapa ndani tutaona na wabaya. Haiwezekani kila siku tu tunaongea kitu kile kile tu kuhusu choo. Kweli kabisa humu ndani. Mambo yasiwe mengi. Haiwezekani mnatia michanga huko alafu tunaanza mtajua hamjui ile.
Kulikoni? Mbona unaongea peke yako? Jasho linakukatika tufunge kubavya vyuma. Kuna nini?
Si watu wa humu ndani bwana. Wameshaharibu kule chooni. Safari hii mimi nakwambia kweli. Habari za kuanza kuchangisha na shilingi 100, shilingi 200, mimi hapa hakuna. Kila sehemu kuna mamichanga kibao kumejaa kule.
Wanataka kunivisha ubaya mara ngapi? Wanataka kuniona nani? Mimi kila siku ninaongea. Kila siku ni midomoni mwao. Nimeongea hivi, nimeongea hivi. Kwa nini nataka kunitia wazimu? Mimi sijazaliwa nao, unajua hawa. Sijazaliwa nao hawa. Walikuja wenyewe, sijafuata hata mtoto mmoja kwenye nyumba yake kama napangisha vyumba. Umenielewa?
Na mimi niko
Sio kwamba ananimudu. Ninachokuomba uwaambie wote watoke, nina kikao nao.
sasa hivi eh?
Ndio maana hawajapanga nyumba, wamepanga vyumba. Mimi ndio likuoge bwana.
Nasema hivi, hela limepata mkunaji. Nakwambia hivi, yaani leo humu ndani si nianze na wapi maana nasikia kuji. Nasikia kuwashwa. Si nianzie na nani hapa mimi? Nani hapa nianzie naye? Wa kwanza naye. Oya, maana kumeshanuka huku nje, toka. Toka hapa, kuna kikao, mama mwenye nyumba anatuita. Jamani uko nje, mama mwenye nyumba anatuita, kuna kikao, kumeshanuka. Mimi nadhani mmenisikia. Kuna kikao hapa. Bwana wamenisikia hapa.
Nadhani mnajua nilichoitia hapa wote. Nani kaweka michanga chooni au nani kaingiza michanga chooni?
Au wewe mwenyewe unaona umekaa kimya? Mimi nakwambia kila siku majeuri hapa.
Kadala, kodi yako inaisha lini?
Jamani, kwani kuisha kwangu kwa kweli inahusiana vipi na kujaza michanga chooni? Eh? Mbona sielewi?
Sio wewe tu, wote mtahama, nimewachoka.
Mimi naona sawa tu, tuandalie hiyo notice. Nikae miezi 3 hapa bure ya kuwa najiandaa kuhama.
Haswa.
Umeona alivyojeuri hapa? Yaani wewe mwenyewe si umeona? Wewe si umeona alivyojeuri hapa? Mimi nakwambiaga kila siku hapa. Marabagaho.
Kashindwa kutoa nafsi ya miezi 3 bure, chezea. Ila shoga yangu hiyo mbinu ulioipata we kiboko.
Hii ni takataka, hii silipendi lipia hili.
Sasa wewe unafikiria mimi wewe nakupenda? Muone mweusi, mweusi kama chungu vile. Nawaambieni nyote hapa na mtatoka wote. Wote mtaondoka, mimi nawaambieni hivi.
Na nakwambia Masoa kuja kuomba mboga kwangu leo sikupi tena mboga. Utatafuta ugali na mboga huko huko, utalumangia ugali wako bila mboga.
Mimi naomba mboga kaja. Wewe mimi nishakuomba mboga eh? Mimi nishakuomba mboga eh?
Ndio uongo yeye kunaomba mboga huko? Eh?
Mimi
Ili kila siku linaomba hilo liangalie.
Wote hapo unaenda kuomba omba kama mtoto.
toka hapa.
Anaombaomba hela kama mkoma muone.
Alafu we Michael, marufuku kumpa hela huyu takataka, usimpe hata shilingi.
Nione uso ule. Uso umebaki, uso umekana vichenga chenga, vimbegu mbegu kibao.
Hawezi kitu, hela simpi tena
Mimi simpi tena lione lile.
Je, hamna hata kumpa, hata anakuja hata kuomba chumvi, hamna kumpa hata chumvi huyu. Alafu ila kama ndio nilikuona mara ya mwisho umeingia chooni wewe.
Hata sio yeye. Lililoingia chooni hilo takataka kombo hilo. Ndio nimeliona mimi wakati natoka ndani naona lijiji linatembea miguu yake bara. Baracha, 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 baracha. Hilo ndio lilienda kuharibu choo.
na hata maji yatumii.
Ana meno pekee. Kwanza ni nyumba kibanda.
Nyumba hili, nyumba lenyewe nyumba la dhahabu hili.
Ya kutusumbua watu watulali heka heka.
Kwa kwani hajaisha tu na nyie. Hajaisha bwana. Sasa yeye si ameshaisha yale na wewe. Yaani mpaka sasa hizi wewe unanimind. Mambo mengine si utani tu na wewe.
Hebu achana na mimi. Haya, nikuulize leo umeingiza shilingi ngapi? Kwa umbea umeingiza shilingi ngapi?
Anaingiza shilingi ngapi? Ana nini huyu? Umbea tu ndio unamsumbua, hana chochote anachokipata.
Afu kuna uwezekano ulipi kodi. Unapenda mselele tu kuteleza teleza. Ganda la ndizi. Mama mwenye nyumba ana clear nini bili. So maisha hayo, acha huwezi kitu.
Namtetea mwanamume mzima huyo.
Hilo neno. Hata mimi na wasiwasi hili jamaa halilipi kodi, na kama halinalipa kodi basi hili jamaa litakuwa ndani kwa mama ya nyumba kweli lina kazi. Wapangaji wote kusemea wewe kwa ajili ya umbea wako. Wewe ni mbea wewe.
Sasa mimi mnafiki nini? Hebu ngoja kwanza na linaongea. Subiri nikwambie, unajua mimi kukaa kwangu kimya usifikiri na kuogopa mimi. Mimi sikuogopi, nakwambia kabisa yani. Kwanza kuna watu kule waliweka mchanga. Sasa kama wameweka mchanga mimi nifanyeje? Wewe unataka nifanyeje sasa?
Wewe naona unijui vizuri wewe.
Nini kwa?
Yaani mimi ndo nimechafua choo. Afu wewe nitakuja
Nige unaenda wapi? Unaenda wapi njoo?
Nini bwana, kwani nini? Si niache huko.
Nione vile.
ingelinyoosha leo hili limezidi umbea umbea hili.
Oh. Yaani mwanaume mzima ni mbea, sijawahi ona. Huyu ana matatizo mimi naambia. Je, kwani sio mzima?
Wewe hajiwezi.
Sio mzima mimi naambieni.
Dogo.
Naam, alikuwa karibu.
Asante, mimi ndio Likoge, mtaa mzima ananijua.
Allah.
Naomba sukari robo. Hivyo dogo, mbona sio ni friji hapa? Vitu bado vinapatikana vipo kweli?
Vipo friji ya.
Ah, haya tuwekege tena maenergy manini, tushakuwa watu wazima na kutumia vitu vya kubusti. Nipe sukari.
Gari hapa.
Haya asante.
Ah, shukuru. Ah, asante na.
Mdogo wangu. Ah.
Ah, Dalikoge, shikamoo.
Shikamoo kuninyima nini? Shikamoo mshochalinze, sema shida yako.
Kumekucha sasa na maneno yako.
Na makucha yake mimi ndio Likoge. Sema shida yako.
Sasa Dalikoge, mimi nilikuwa na shida na chumba. Komba ameniambia wapangaji wako wasumbufu, nataka kuwapa notes.
Hivyo unajua sheria notice? Miezi mitatu bure. Mtu akae kwako bure miezi mitatu wewe kuweza?
Haiwezekani kwa kweli.
Ila kwangu ataama bila hiyo notice. Mie ndio Likoge. Wakitaka wataninywa, wasipotaka watanioga.
Kunisuta huko vipi sasa?
Ndio nishakusuta. Mnafiki mkubwa wewe. Kofia kachujio.
Nenda bana wewe na shughuli yako.
Nenda mate, nenda muongo mkubwa wewe.
Mangungu kubwa hata sio mabinti mdogo.
Cheki mtoto mdogo anadundika ovyo kwa kitu gani? Alila limbwata.
Dazinduna, sitaki kuamini na drama zote zile pale. Yaani kumbe wewe ndio umemwekea ile michumvi kwenye chai Likoge.
Mkomesha nakwambia. Hiyo bado tena, hiyo nakwambia ni trailer. Movie kamili ndo inaanza sasa. Yaani yule namchukulia kama mchezaji asiyejua kucheza mpira. Chenga, tobo, akishtuka nyavu ulingoni. Inatetema kama mayele.
Sasa bila kusahau huyo asiyejua kucheza unampa kadi nyekundu.
Tena huyo ndo ananitibua nyongo, simpendi. Nakwambia ni yenu ile red card, chali out.
Sasa ukishapaka kadi nyekundu kuna nini tena? Mpira nao si ndio umeisha?
Ndo harudi.
Ila katika siku ulizonifurahisha ni leo. Yaani umenifurahisha yani mpaka basi, yani kitendo cha kumnyosha yule kidodo mtu mule ndani.
Ulimuona kausu alivyomshuka? Kaa piritoni, kabaki.
Sasa 9:10 pale uliposema jamani huyo atakuwa amewekea limbwata. Mimi nikajua limbwata kweli. Kiboko.
Eti acha nini na huyo chizi, nikamwangalia na bado. Twende.
Tutafukuzwa kazini shoga. Kazi yenyewe hii kibarua, naomba tuondoke.
Unajikuta kazi huna, ukirudi nyumbani vitu nje. Unapakuka.
Sasa tena na wewe alivyotuchukia natamani hata kutumeza.
Na tutamkomesha.
Nakwambia, yaani mwaka huu watajua sisi ndio kina nani.
Bora hata nimewaona.
Akakuona.
Tena.
Sio kaka kuona, kuoneni nyinyi. Maana mtani kote huko stori zimetapakaa. Hamtaki kuhama kwa Likoge. Sijui kwa nini.
Basi waambie waje na winchi watutoe.
Hey, tena ikiwezekana waambie na waje na greda kabisa, waje watu chimbue.
Mbona sasa mnanisuta? Mwaka wanichamba wakati nimekuta taarifa huko na kuja kuwaleteeni hapa.
Hatukuchambi babu, tunakujibu. Kawaambie mji na winchi watutoe.
Tena ikiwezekana waambie waje na greda ili watuchimbue. Ila shogangu, huu mtaa mimi siami. Huu mtaa ghafla nani asiyetujua sisi kupitia kwa Likoge? Likoge zima anatupa umaarufu. Nani asiyemjua Kadala sasa hivi? Nani asiyemjua Zinduna?
Anasema jua Nduna.
Vipi tena?
Yaani mjumbe, yaani hapa nilipo siku ile nyumba ananitafuta kitu gani kikubwa mno mjumbe. Unajua mjumbe, ipo siku mimi nitaua mtu naenda polisi.
Ukiua mtu utafungwa, utanyongwa. Uruhusiwi kuua mtu.
Yaani mjumbe hapana. Yaani sina raha na kodi yangu. Yaani nitafikiri kabule mjumbe. Kila siku ya Mungu mjumbe.
Sasa wewe Wastara unazunguka zunguka nini? Hebu sema sasa shida ni nini? Niambie tatizo nini?
Yaani mjumbe, kila siku ya Mungu unavyojua mimi kwangu mimi haviishi visanga. Ninavyokuambia mjumbe, juzi tu nimenunua viatu vyangu mjumbe. Mtoto mwenye nyumba kachukua viatu vyangu.
Yeah.
Nisivue viatu vyangu nje, nikivua viatu vyangu kesho asubuhi viatu namkuta navyo mtu anakwambia viatu vya kwake. Tena roho imeniuma mjumbe, nimenunua viatu vingine mjumbe, yani siku sio nyingi sana. Ninavyokuambia nimemkuta mtoto mwenye nyumba kavaa viatu vyangu. Namwambia hivi viatu ni vya kwangu na hiyo ni pea ya pili imepotea. Ananiambia viatu vya kwake.
Sasa wewe ondoa shaka. Kwanza punguza hasira. Hapa ndo kwa mjumbe. Mimi nitamnyosha, atanyoka. Unamjua lakini mtu mwenyewe.
Ndio namjua mtu mwenye nyumba.
Nitakuandikia barua. Nitamwita atakuja hapa. Mimi nitakuja kumnyosha. Sawa?
Hapo sawa.
Hasira bwana, unakuja na hasira kama utakuua bwana.
He. Hapana mjumbe, hela sasa hivi inauma, hela ngumu mjumbe, tuna mambo kibao ya kufanya.
Anaitwa nani?
Anaitwa Shida. Mbona angalia mjumbe, wewe andika hiyo barua nakwambia leo tena nitawanyoosha.
Niko kuangalia ni kawaida tu. Macho hayana pazia bwana. Kumbe wewe ukikasirika unakuwa mzuri kiasi hiki.
Mjumbe umeanza eh?
Nimeanza nini? Kwani ndio naandika sasa hivi.
Hiyo barua tayari ushaandika bado? Basi andika.
Kuna ubaya gani mimi nikikupenda wewe?
Kwa hiyo wewe kila mwananchi wako anakuja hapa kuleta matatizo yake, basi wewe ndio kigezo cha kumtaka, si ndio maana yake?
Sio hivyo. Mimi nimekupenda wewe. Nimekuona wewe hapa. Na nimekupenda, sio kila mtu anampenda.
Niandike mimi hiyo barua niende.
Naandika bwana.
Mjumbe, mimi naona hii barua tayari. Sikia nikwambie kitu mjumbe. Ujue ni mtu mzima eh? Umeelewa? Matatizo yetu isiwe chanzo cha kutunyanyasa. Umeelewa vizuri? Hiyo tabia yako ukiendelea, nitakushtaki kwa wakubwa wako huko juu.
Ngoja kwanza.
Ningoje kitu gani?
Kwani nimekosea nini? Barua nimekuandikia. Kwani mimi mjumbe nikimpenda mtu kuna makosa? Na mimi ni mjumbe, ni mtu kama watu wengine na mimi pia nina hisia bwana.
Hata kama mjumbe, jishikilie.
Naweza nikapenda.
Nishakwambia sikutaki. Kitu gani?
Sasa ndio unishtaki. Sijakukosea hata kushtaki. Maana mjumbe mimi sitaki kupenda. Na mimi nina haki kama watu wengine bwana.
We nini?
Nini?
We vipi? Mimi nishavuruga tena naona kunivuruga eh?
Nenda bana.
Yaani wewe mwanaume mzima umekalia umbea, mwangalie mbaraka tafikia Al-Qaeda atakuipua bomu. Kitu gani mwanaume mzima kuchungulia vibarazani vya watu?
Mtu mwenyewe uko hapa. Unadhani mtau atakupenda nani? Mkubalie mjumbe, kubalia fursa hiyo.
Wewe sikia wewe mwanaume mzima ulokosa haya wewe. Sina haja ya bwana mtaa huu, umenisoma?
Nenda bana.
Midenda mimate muangalie kwanza mwanaume mzima ulokosa haya.
Wewe nenda zako basi, niharibie siku.
Wewe tena. Maana siku hizi shoga yangu umenitenga. Yaani umenitenga. Toka apate ule, yaani aingie ule mpangaji wako mpya ule. Ni mtihani.
Sio hivyo shoga yangu. Zinduna ndo mtu ambaye amenisaidia kupata kazi pale mgawani. Na mheshimu tu kama dada yangu. Alafu isitoshe ananisaidia vitu vingi.
Kwa hiyo ndugu wangu mimi sikusaidii kitu au sio?
Ah, sio hivyo bwana. Unajua nini? Yaani katika marafiki zangu wote, yaani wewe ndo rafiki yangu kipenzi. Yaani huna mpinzani dada, upo?
Unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa udugu wangu.
Jamani, hata. Yaani ninavyokuambia wewe uko hapa.
We.
Tena.
Tena.
Hata ndugu yako huyo.
Mbona mnafurahi?
Kawaida yetu.
Nikajua labda mmepata mkwanja nini, mmejiachia.
Subutu. Yaani ungetukuta tumeshinda mkwanja ungezani tungekuwa hapa. Yaani sasa hivi ungetukuta zetu tuko Oyster Bay au Mbezi Beach kula upepo unapovuma upo.
Tena. Kabisa. Tuambie CNN wa mtaa.
Sio CNN tu, mimi ni zaidi ya Al Jazeera. Nimeenda huko kwenye vita ya Ukraine na Urusi. Nachukua habari zote nazileta huku, mnaziona kwa maruninga huko. Nishindwe habari za mtaa huu.
We, kuna nini tena imejiri?
Ngoja sasa. Nimemfumania mjumbe anamtongoza Wastara.
We.
We. We umeonea wapi?
Ah, babu unaweka roho, jishikilie, shinda nafsi za uponza.
Basi ndio huyo. Yaani huyu story zake siku zote hazitimiaji.
Ah, wewe. We Chazi.
We Chazi wewe.
Jamani. Mambo gani haya?
Anapenda kutoa ubuyu nusu nusu yule. Yaani yule hajawahi kukamilisha ubuyu. Yaani akikuletea ubuyu yule pale, aumalizia anaondoka. Ila yule mimi nishamjulia. Yule ukimnunulia bando tu la jela.
Na alivyokuwa mbea, mtaa mzima atajua mjumbe kamtongoza Wastara. Mbona sipati picha mie Kadara?
Nakwambiaje? Ile ni hatari. Mimi hapa ni mbea. Yaani mimi ni mbea. Ila yule kaka nimempiga saluti. Yaani yule kompesa yake mbovu. Yaani yule mafuriji yake yeye Manzese. Mimi langu la Magomeni at least lina dumudumu. Ye Manzese. Ala.
Tena
Hatari.
Shida. Kwa nini kila siku unamwibia mwenzako?
Aku mjumbe, mimi sijamwibia ndala zake. Kiasi sione nimenunua kiatu kipya. Kila nimenunua kiatu kipya tu sababu. Sijamwibia viatu vyake.
Nisikize kwa makini mjumbe. Mimi sio chizi wala mwenda wazimu.
Sawa.
Hapo alipo unavyomwona huyo dada huyo, hivyo viatu alivyovivaa hivyo ni viatu vya kwangu. Na bado anakataa.
Umejuaje kama ni viatu vyako?
Mjumbe, na ushahidi 100%. Mwambie avue hivyo viatu hivyo ndio utajua viatu ni vya kwangu au sio vya kwangu. Maana kuna alama yangu na hajui kama humo ndani nimeweka alama.
Shida. Bomba kiatu kimoja aone.
Hivi mjumbe, subiri kwanza. Sione mtu kanunua kiatu kipya. Kitu kizuri, kila kitu cha huyu dada. Sio vyake, sijamwibia ndala, muulize.
Si ndio uvue? Sasa nini? Vua mjumbe aone.
Ah, kiko wapi? Kiko wapi? Hiyo ndio alama kiatu chako. Muone nilivyomshuka, una haya. Kiatu chako.
Umeweka alama gani?
Muone kazodoka.
Leta hicho. Leta na hicho.
Akina kama hicho kiatu si chako, akina shika.
Leta na hicho tuhakikishe. Si ndio ulete au?
Hapa hakuna kugombana hapa. Tumekuja kupatana.
Haya, mjumbe hii nini? Hii nini? Ili jina lako hili.
Shida, hiki kiatu ni cha nani?
Jina lako hilo.
Naongea na wewe, kiatu cha nani hiki?
Anaona aibu hapo alipotamani hata achimbe shimo ajifukie. Muangalie msichana mzuri lakini mwizi jambazi, si uombe upewe.
Umeiba hujaiba?
Atajibu nini? Anataka kujibu hapo alipo, limemshuka shua hadi miguuni. Umeona eh? Dawa ya wizi ndio hiyo, umeumbuka baba. Tena mjumbe, usipoangalia huyu dada anaenda kuwa jambazi. Atavunja mlango, ataiba flat screen, mwisho wa siku hadi sofa ataondoka na sio dawa stara we mwizi.
Shida.
Mjumbe, kwenye wizi kuna bahati mbaya. Si alikuwa anakataa huyu anabisha huyu.
Tulieni kwanza. Hapa ni amani. Tumekuja kupatana, hatukuja kugombana. Si mnanielewa? Siku nyingine usirudie tena. Ukirudia mimi nakupeleka polisi, unasikia?
Umemwelewa mjumbe wewe? Unaambia ogopi polisi? Vituo vyote vya polisi, polisi wote umeweka mkononi. Kila siku nikimwambia tu usinitishe wewe, wewe unamjua nani polisi? Yeye ndo mapolisi wote anajua yeye, kila kitu yeye. Kwa huo wizi wake.
Kumbe wewe uogopi polisi eh?
Amna mjumbe.
Umezoea. Naomba msameane, Wastara, peaneni mikono.
Mjumbe, mimi sitaki udugu na yeye, sitaki urafiki na yeye. Nikampa mkono wangu sasa akanitia gundu, mimi akaniibia nyota yangu.
Dawa stara.
Ndio mie mwingine kopi.
Sasa sikiliza. Hapa lazima mpeane mikono. Kama hamtaki kupeana mikono, siwataki tena kuwaona hapa. Peaneni mikono tujue kwamba imeisha. Tumekubaliana. Apeaneni mikono, mimi nimeshasema ndo yaishe.
Kiatu tu anaiba, atashindwa kuiba nyota.
Mpe mkono. Kuanzia leo nyinyi ni ndugu, mkaishi kwa amani, mpendane, mnaishi nyumba moja. Vita ya nini, ugomvi wa nini, sawa?
Namba viatu vyangu.
Dawa stara. Sio nikifika nyumbani nitakupa, nitembee peku kweli hivi barabarani dawa stara.
Dada yako nani? Hakuna cha udada hapa ndugu yangu. Wewe mwizi shoga yangu, sasa utatembea peku mtaa mzima. Jua la utosi likuwakie wewe.
Dawa stara ushapatanisha, hayo yameisha.
Nakwambia hivi hizi ndaa sikupi. Acha jua likuchome. Tembea peku kata mitaa.
Dada acha roho mbaya we dada.
Na roho mbaya kwangu.
Tembea nenda. Siku nyingine na utanunua vya kwako. Sasa nikupe viatu vyangu sasa au? Nenda bwana. Ndoa, kuibiana, kodi, mimi mjini na kazi ngumu sana.
Aya, shoga yangu, nimekuja. Nataka unitafutie chumba, nataka kuhama kule ninapokaa.
Wewe unataka kuhama, Kadara naye anataka kuhama. Haya udugu wangu, chumba cha bei gani?
Ah, chumba mi uwezo wangu 50,000 tu shoga yangu.
Umejishusha wakati 50,000 wenzio wanakuja hapa wanataka vyumba vya 20,000, 25,000 mpaka cha 15,000 hakina umeme.
Karibu ndugu wangu.
Asante shoga yangu, maana hiyo chumba cha 15,000 cha 10,000 maana ndo kama najikuta kwenye type yangu.
Urembo, upiskani, toto unang'aa, toto wastara, upange chumba cha 30,000. Mwenzio huyu hapa kaja panda chumba cha 50,000. Unaanzaje kujishusha wastara?
Kwa sijakusamea shoga yangu mambo. Mwenzangu ana mume, kama analipiwa na mumewe. Na mimi shoga yangu nige maisha. Nimekuja hapa shoga yangu na kutafuta wewe shoga yangu nikupe yani kinachonikereketa rohoni. Juzi dada mwenye nyumba anasema hela ya maji 20,000. Haitoshi dada, umeme nao 20,000.
Mbona mtihani?
Yani
Haya, kwa chumba kwanza shoga yangu cha bei gani?
chumba anachotaka shoga yangu isizidi 30,000.
Wenye nyumba tabia zao nawajua. Hawanunui umeme, hawalipi maji.
Kuhusu swala la nani chumba kimepata. Ila mimi sasa hivi hiyo level nimehama. Sipangishi vyumba vya 30,000. Labda nitajaribu kukusaidia niwasiliane na madali wenzangu. Chumba umepata shoga. Yaani wewe chumbani kwako ni tatu. Nunua vitu uende naye sawa. Wewe vipi unajiwekaje nyuma nyuma hivyo?
Mimi shoga yangu sipo kwa ajili ya mashindano hapa duniani. Upo mimi na akili zangu timamu tena najielewa hasa, usione nimekaa hivi kinyonge nyonge dada. Na kiwanja changu dada, na hapa nipo nishaanza ukijenga ninavyofikiria hadi mwakani shoga yangu na mjengo wangu.
Wenzio wanajenga shoga yangu ndani ya mwezi mmoja. We mwakani.
Kama nilivyokuambia shoga yangu, kila mtu na uwezo wake.
Na tatizo lingine nini? Maana uliniambia kwamba kuna mambo ya wizi humo tena. Sasa huyo mwizi anatoka wapi?
Mwizi shoga yangu mwenye nyumba shoga. Kaniibia viatu vyangu dada, nikilala nikiamka shoga yangu sabuni zangu zinapotea dada, nikiacha bonge la sabuni alikuja kutaselema.
Wewe.
Na tena wenye nyumba anakuwaga na balaa.
Shoga hama.
Kwa shoga ndo maana nataka nihame, nyumba ile imenichosha.
Yaani sema chumba umepata.
Chumba nimepata.
Wala usijali ndugu wangu.
Ah jamani, mimi ninavyoona hapa tena.
Astara, unioni au?
Ah, nimekuona mjumbe, shikamoo.
Shikamoo ya nini? Shikamoo kwa wazee. Mwisho chalize. Jana kabisa mimi nalipa. Handsome. Tatizo nini?
Makubwa hivi wewe mjumbe. Ah, una watoto gani ukataa shikamoo yangu? Hivi jioni kama mtu mzima. Ah, isiwe kesi. Kuanzia leo sitakuamkia.
Astara, umekuwa kimya sana, unanikimbia kimbia ueleweki. Jibu langu vipi?
Hivi wewe mjumbe, masikio yako umetia pamba au wewe kiziwi usikii huelewi Kiswahili? Nikwambia mara ngapi? Sikutaki babu wewe, kwanza mzee mtu mzima. Mimi utanipe. Kwanza una mtoto mkubwa kama yule wa kunitaka mimi wewe.
Sasa yule ni kweli naishi naye pale, lakini sio mwanangu, ni mtoto wa marehemu dadangu. Huwa anasoma mara moja moja sana, anakuja pale nyumbani. Sio mtoto wangu mimi yule.
Hata kama ni mtoto sijui wa dada yako, sijui unakuja naye mara moja moja mjumbe, mimi sikutaki. Mimi wewe sio type yako. Labda yule anko wako yule ndio kidogo anaweza kawa na mimi.
Yule ana Waarabu wenzake shumbe shumbe, akupeleke wapi mtu kama wewe? Ana watu wake kutoka nao. Wewe ni wa kwangu tu, unanifaa mimi.
Sasa sikia nikwambie kitu mjumbe. Yaani kwa ufupi tu. Nipe wiki hizi, tena wiki mbili ni nyingi. Nijue siku hizi siku mbili tu. Utaniita mama mkwe. Upo.
Una lolote wewe? Kwa hivyo nakutaka basi mimi bwana.
Unahisi na lolote sawa.
Mwanamke atoka wewe bwana.
Sikia ngombe kitu mjumbe. Huko ndo kukataliwa, unajua kukataliwa kunauma. Kwa hiyo vumilia pole pole mtu mzima.
Kuna wanawake tu ukimwona sawa, lakini yani hueleweki nyuma wala mbele, ukienda kama unarudi, yani kama gari bovu.
Ah? Limekuchoma hilo hilo ni lako mjumbe, chef.
Sasa nikupeleke wapi mimi? Nenda bwana. Mimi ananisikia huyu. Hivi mimi kunisumbua mimi. Mimi mjumbe, nasimama pale kesi tata, weka kushoto weka kulia, unanisikiliza nafanikiwa. Huyu anisumbue, hey, mimi anisumbui.
Bora sikitie ila kama ulisusa basi wenzio wala ulinidharau ukaniona. We Kombo, uachi. Ina maana hujaniona mimi hapa kanaosha vyombo?
Yaani nafikiria kule barabara ile. Hii nchi ishakuwa na mambo mengi.
Ushakuwa mtu mzee, hebu kaa nikuulize.
Hapo.
Sasa vipi, unataka nikupakate au?
Mimi nakwambiaje, Mungu ameumba. Mungu ameumba, wazazi wamelea. Ni mtoto. Ni mtoto safi.
Hivyo sicho nilichokuitia hicho.
Tuongee vya msingi sasa.
Nakushangaa na kutoka tu maana nilichokuitia sijakwambia. Hivyo Kombo, na wewe unaamini kabisa ile chai siku zile ilikuwa na limbwata?
Mwenye sielewi kiukweli. Yaani kama wewe hivyo hivyo.
Leo hii mimi nimedhalilika, nimedharaulika. Watu wote wamenyanyuka wameondoka.
Alafu unajua watu wa mimi nakwambiaga kila siku wanakuona wewe kama mavi.
Kasoro wewe tu. Unasema?
Nakuona yani kama dekio yani kama choo. Yani wewe ni masinichi na wanakusinichi sijawahi kuona.
Unasema?
Yani ni wanakupondea. Sijawahi kuona.
Wewe.
Kwa hiyo hiki hapa chumba pale ulipo katika
Nishakuelewa, nishavuka simu yangu.
sasa nakwambiaje? Huyo ndo anayachoma huyo nakwambia.
Kombo sikiliza. Mimi naona kila saa mkono unapokuja huko kama unataka kuchaji. Upo?
Mambo gani sasa?
Mambo gani naona uko hivi unajichajisha. Sikiliza. Hivyo mimi mama mwenye nyumba iweje akawa ni discuss inahusu nakula kwao?
Hapo sasa. Mimi hata sijui.
Sio hapo sasa. Kwa nini wana discuss? Mnashirikiana hata wewe, si ndio? Ulijuaje kama wanasema?
Ah bwana, kila siku ngoja kwanza basi na wewe tunapitaga kibarazani pale hapo wanapokaa pale kwenye nani kwenye lango lao pale.
Ulijuaje kama wanasema wamshirikiana?
Wamekaa tia vinywaji nini wanapiga piga mistori zao.
Kwa hiyo wewe mzee wa chabo eh?
So ajabu mimi napita sisi njia ile.
Kumbe tawaonyesha mimi nani. Watajua kilichomtoa kanga manyoya. Naona atakunipanda kichwani.
Sasa
Mimi sicheki na nyani, naogopa kuna mabua.
sawa, sasa sio mbaya. Acha tukatafute mboga. Tunaenda kutafuta mboga.
Katafute si zako.
Lakini si unajua tena.
Kuhusu
Umenoga ni kwa nini?
ila hawa wapangaji nitawanyosha na pasi ya mkababu mmoja baada ya mwingine. Tulia, wajui vizuri. Yaani kama hiyo bangi wanavuta, mimi mwenyewe nachega kwenye mboga kama kitunguu.
Karibu.
Mimi nishakaribia.
Leo unajipa gani tena?
Vipi mimi nitoe wapi bwana?
Unataka dagaa?
Ya kwanza mbona haraka? Kama mianzo yote. Nini bwana?
Niambie.
Tulia mtoto wa watu. Mtoto umependeza.
Kwa kitambi ulichojaliwa mashallah.
Umeona? Najisikia raha sana. Yaani pale tu nilipogusa mkono wako.
Nipo kazini, sema unataka nini?
Tamani wewe unakuja unaligusa ili tambi, maisha yanaenda. Mtoto wetu.
Usiniguse, mimi mke wa mtu.
Bwana, naomba mboga bwana.
Mboga gani unataka?
Wewe fanya kama kawaida hapo. Unaona vitu vingi wewe.
Haya, spinachi tembele.
Hilo tembele achana. Ngoja kwanza tuangalie basi mama nini mbona haraka haraka?
Wewe tena. Si nakutolea wewe ndio upo huko au mimi?
Sasa nisichague.
Unachagua kama samaki, unafanya hivyo unamtambua nini?
Allah. Kuna vingine unakuta tayari vishachomoka chomoka.
Babu atuendelee.
Hili linanifaa, linanifaa.
Unaikaeka wewe. Mfuko 300, 400 na 300, 700.
Eh?
Naitika. Utaona
Hatari! Ah! Mungu wewe.
Nyanya basi ngapi mie? Nyanya moja 400.
Achana nayo, mtajua cha kufanya mzazi. Si uniwekee kwenye kipaseli na wewe.
Mifuko imeisha.
Wote nini tu.
Mimi ndio ninauza nyanya bei rahisi. Uko kote unapoenda. Ili utalipika hivi hivi. Hapa kwenye nilipo alhamdulillah.
Yaani nasahau kama wewe mtu. Umeona wewe?
Hebu nenda bwana, usinipigie kelele mie.
Hebu niguse basi, unanigusa.
Nikuguse ili iweje?
Kidogo tu.
Aka.
Ah, Chazi. Bana vipi? Mbona siku hizi sikuoni Chazi mwanangu?
Safi ndugu yangu, vipi? Mie kwa lile jumba lenu la adhabu la vitimbi.
Aha. Yamekuwa hayo tena.
Ah, itakuwa yapi?
Sasa mimi kwa taarifa yako kubwa. Kesho vinatoka vifaa. Sasa wewe chelewa chelewa ukute mwana si wako, na wale wanachomoka vinakuja vitu. Yaani unatoa unaweka.
Usiniambie.
Ah, nini nisikwambie.
Eti usiniambie. Inabidi uniambie.
Ndio nishakwambia.
Sasa ndugu yangu, sikiza nikupange. Mimi bana kiukweli nataka chumba pale. Kwa sababu vile vyumba pale ni vikubwa, bei kitonga.
Unatishia kujamba wakati unaalisha baba. Ala.
Mimi niko serious ujue.
Sasa ni hivi, atoki mtu wala aingie mtu pale.
Ah, Kombo. Yaani jamaa, oa niko serious ujue Kombo. Yaani jamaa hii sijui kila muda masiara. Na suspender yake ile mtizame.
Umesikia bwana Ustazi? Sasa mimi hapa ni swala la ndoa.
Ah, unataka kuoa?
Ala. Sio bwana nimekuja hapa.
Aha.
Eh bwana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaniangalia unijui eh? Hivi wewe mwanaume na huo umbe wako utaacha lini? Hivi wewe na yule Likoge unajifanya kiherehere, wewe ndio unamjua sana kila siku au una mlamba asali, si ndio?
Sasa hivi ustazi wewe unamuelewa huyu? Mwanamke mzima wa Kiislamu alafu anataka mpande pande mwanaume kichwani tu. Anapanda panda nini hivi bwana mtu?
Kwani kuna nini?
We koma wewe, mimi sio mwanamke wako.
Nakwambia nitakuja kukupa.
Usifanye hivyo.
Na mimi namkalia vizuri tu mama yangu mwanamke, mimi najishikilia tu nitamweka vibaya.
Hapana, hapana. Hapana, hapana.
Ustazi, nitakuja kumkamata huyu nakwambia.
Tatizo nini? Tatizo nini?
Yaani nitakuja kumkamata maana ni mbea huyu kama mwanaume suruali. Naona
Msifike huko, msifike huko. Mwenyezi Mungu hataki.
yaani ile mwanaume suruali nakwambia wewe, nitakuja kukukamata mimi wewe, nitakuja nitakukanda wewe, nitakukanda kama skonzi namna hii kama namna hii, nitakutupa kwenye champagne wewe.
Hapana, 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 hapana. Basi msame.
Subiri utaona.
Msame.
Subiri tu.
Endelea na unafiki wako.
Nini bwana wewe?
Nakwambia utanijua mimi ni nani huyu mtaa.
Toka hapa bwana wewe nawe. Vipi?
Nakwambia nitakukomesha hii bado.
Toka hapa
Hapana, hapana.
Nakwambia bado.
bwana, kwenda kule. Nini wewe?
Umeliaisha hii.
Ni hata sikuelewi yani, ueleweki mbele, kueleweki nyuma, kueleweki, umekaa kaa tu ili mradi. Wewe unamuona hata ile sura yake ile usazi.
Mtoto wa kike yule, mtoto wa kike.
Mtoto wa kike mtu mwenyewe uone muone yule Muislamu yule. Nywele zenyewe kaacha wazi. Mwanamke akisoma anaachaje na nini nywele wazi? Sio mpuzi tu yule, ana maana wote.
Stahimili, stahimili.
Mimi nakwambia usazi watu kama hao hawa ndo wanatembea usiku.
Hapana.
Na mimi nakwambia mimi hapa nilikuwa najishikilia. Mimi ningemtia kwenye roba yule, mimi ningempiga baya Abdo.
Kuwa na stahamala.
Mambo gani haya unafanya?
Mambo gani? Mambo ndo mambo. Wewe kuja na kamba hapa?
Una roho mbaya wewe. Mnene kama mdudu wa mbolea.
Utajua na bado na roho mbaya.
Nyumba yenyewe ya urithi, tofali bei hujui.
Wewe mwenye nyumba yako nenda zako huko. Unavimba kwenye vyumba vya watu ndio shazitupa chini na ndio utanika sasa, utajua mimi ndio Likoge. Mimi habari ya kukaa na vikojozi ndani humu sitaki, nasema mtaondoka.
Mbona kimya huongei? Kilichokuleta kwangu ni nini?
Kilichonileta hapa miguu. Sasa Wastara, kwa nini umemkataa mjumbe?
Kwa hiyo wewe ni kijumbe wa mjumbe ama amekutuma?
Mimi sio kijumbe wala sijatumwa. Nimejituma mwenyewe. Wastara, unajua ile varangati mimi siku ile mimi niliona kila kitu. Na nilishuhudia kwa macho yangu, kwa masikio yangu. Sio kwamba hata nimeambiwa. Mjumbe mimi sijai kumuona na mtu yoyote hapa mtaani. Yaani ukiona kuna mtu amefika pale kwake, labda yule mjomba wake yule bambucha yule.
Kwa hiyo mimi nanihusu nini? Naona siku hizi ndugu yangu umevua vazi lako la kiume, sasa umevaa vazi la kike la kuwatafutia watu mabwana. Umesikia, umeona kila kitu kwamba mimi mjumbe simtaki. Kwa mara ya pili umenifuata tena. Na kama unaona kwamba umempenda sana huyo mjumbe, wewe una ndugu, una shangazi, una madada zako, una ndugu kibao, mpe mjumbe uunganishe udugu.
Huko unanivunjia heshima kabisa. Unakuelekea. Yaani mimi mjumbe wa kumpelekea bibi yangu? Wewe bana, kama unasikiliza ushauri wangu, sikiliza, kama hutaki.
Naona wewe leo umeamka na mimi. Sikia nikwambie. Kama ushauri wako peleka angaza huko, kuna watu kibao wanahitaji ushauri, sio kwangu mimi. Kamwambie mjumbe simtaki babu wewe, mbona mashindwa kunielewa? Kwani mtaa mimi nimeukosea kitu gani? Mara kila siku heka heka kwangu mimi. Mara huyu kanifanyia hivi, mara huyu naye ananiletea mauzauza nyumbani kwangu, kitu gani? Na kwamba unyanyuke tu uondoke.
Tu mwenyewe unajiona piskali, huna shape, huna mbele wala nyuma. Mbele utikisiki, nyuma utikisiki.
Hivyo hivyo unanichokoza vipi? Hivyo unataka nini? Unataka nini? Yaani mwanaume sio na mambo ya kike. Yaani nachoka kia Mungu. Yaani mtaa mimi sijui unatafuta kitu gani? Ukitoka hili linaingia hili, likitoka hili linaingia hili. Eti yo una shepu. Sina shepu eh? Hey, na umeona shepu ni lili sana eh? Mimi najiamini wewe. Kamwambie mjumbe wako.
Aha. Niambie. Sio ushapigwa tena huko sasa.
Mjumbe, mimi hata sio mkorofi, ila watu wakinichokoza ndo shida inaanzia hapo. Mjumbe, mimi napiga, yani nikipiga ni sana nimepiga na nikipiga ni sana nimepiga tu. Sijui unanielewa? Ila kwa wale tu wanaoleta shida kwangu.
Ila mjumbe, tuachane na hayo. Mimi kichonileta hapa kuna sehemu nimepata kazi natakiwa barua utambulisho.
Nataka kufanya kazi sasa. Sawa. Hivi jina nani?
Ah, mjumbe. Kila siku unaniuliza jina langu ulijui wewe?
Jina la mwisho, wanakuja watu wengi hapa bwana.
Haya. Andika Kadala Abdalla Mashingo.
Nyumba namba ngapi?
Sasa hapo kwenye nyumba mjumbe. Ah, mimi hata sikumbuki, lakini mjumbe unaweza ukaandika hata nyumba ya namba yako tu, haina shida.
Bana wewe ukai hapa, siwezi kutumia namba ya kwangu mimi. Eh? Natakiwa upige hata simu akutajie.
Si wenyewe nimekuja nimeacha chaji nyumbani. Na mpigaji.
Na passport moja nazo?
Pasipoti tena? Ai. Basi sio kesi mjumbe. Acha niifuate hiyo pasipoti pamoja na hiyo namba ya nyumba.
Hapo sawa sasa.
Kadala mambo.
Poa.
Mjumbe. Kilichonikuta leo mjumbe. Mjumbe mimi nimezalilika, mjumbe nimevuliwa nguo kabisa mjumbe.
Lakini umefanya kama nilivyokuambia.
Mjumbe mimi nimemwambia kila kitu. Yaani sio ulivyoniambia tu. Hadi na vya kwangu nimeongezea, lakini wapi? Mtu kakataa.
Piga swaga zote.
Piga zote, voko zote nimeingiza.
Unavyohisi tatizo ni nini? Hanitaki tu au kuna nini?
Ila mjumbe, mimi ninachokiona yule kama anakutaka.
Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua Wastara ni mwanamke mzuri sana. Na mimi lengo langu sio kumchezea. Yuko hapa. Mimi siku akitamka tu ndio. Ndoa.
Mimi nakuona wewe tena.
Nikisema tu ndio, mimi bwana ndoa.
Yaani kama nakuona mimi.
Hapa nasubiri kauli yake ya mwisho. Mimi nampenda kweli, yaani yuko hapa, tulie.
Yaani lazima nitangulie pale, naachaje kutangulia mjumbe?
Shughuli yote wewe.
Upige na kanyimbo pale na utamu wa halua zako tende mimi na upata kwake.
Aha.
Biriani ya vilua na mapisho mimi nayapata kwake.
Ah, zigi zigi.
Mahaba. Mjumbe itakuwa
Ah, Wastara atanitoa roho. Yuko hapa.
hilo limeisha mjumbe, hilo mjumbe limeisha kabisa.
Eh? Ni shughuli mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho hakuna kupoa. Yaani mjumbe hiyo hakuna kupoa.
Nataka tuchukue mtoto tuweke ndani.
Maisha. Hizi nyumba za kupanga hizi zina changamoto sana.
Wewe usiniambie.
Haswa pale ninapokaa mimi. Kwanza mwenye nyumba alipi hela umeme. Mwenye nyumba alipi bili ya maji. Isitoshe kila kukicha bili zinapanda. Yaani kwa mwezi unakuta sehemu nyingine, nyumba nyingine za kupanga hela umeme 10,000. Pale mimi natumia zaidi ya 10,000 hela umeme.
Usiniambie.
Juzi imeletwa bili ya maji 10,000, mimi natumia maji 10,000 kwa mwezi.
Hapana kwa kweli. Kwa ndoo moja ile ya kuoga utumia hela Mungu wangu.
Pale miyeyusho kishenzi.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Yaani hii nyumba niliyofika mwenyewe. Mwenye nyumba naye nasikia alikuwa na system hiyo ya wapangaji wenzangu wanasema. Nilivyoingia mule.
Wewe tena.
Mimi huyo.
Ehe.
Nikasema kuanzia leo mtu yote ambaye atanunua umeme atuonyeshe karatasi ya umeme, risiti ya umeme ya bili.
Ne. Risiti.
Kila mmoja hapa aihakikishe kwamba kanunua. Mimi nasemaje? Mimi sio kiboko kabisa, mimi ni tembo. Nasemaje? Yaani mimi ni tembo.
Basi wewe nyumba yenu mmemkomesha. Yenyewe mmemkomesha kweli.
We shida. We shida.
Nini?
Hivi tunapokuita hapa na maana utusikii au tuoni au dharau.
Dada, sema ulichoniitia, mimi na safari zangu.
Una haraka za kwenda kuiba ndala za watu au sio?
Mimi nikajua utakuniambia jambo la maana.
Wewe, basi uelewi kuna nini?
Mwizi yule dada. Usimwone uzuri wote na upiskali. Mwizi alimuibia wasichana ndala mpya mpya, wasichana alimuibia ndala zake. Yaani ile kutoka tu dukani kuingia ndani kuziweka mlangoni, kutoka nje hazikuti.
Yaani mtaa huu hadi wanawake wezi. Yaani hadi
Nashangaa si eneo ya mtaa hujasikia hili jambo.
wapi huyu walipita mimi?
Mtihani yule dada.
Jamani. Jamani, jamani. Kadala. Mesha. Unajua yani nina ubuyu, yaani ubuyu wenyewe umenikaa hapa. Kila nikitaka kuubwagia ni watu nitawapata wapi? Bora tutakutana.
Ukuchi.
Ubuyu ule wa juzi nilikuwa na wageni kwa hapa nusu. Nataka leo niwabwagie sasa.
Haya, ubuyu gani tena huo? Maana ushatupa miubuyu kibao mpaka mingine hatuikumbuki.
Na habari ya kutupa ubuyu nusu sisi hatutaki. Maana ubuyu wako wewe uwaga hautimiagi. Unatudokeza kidogo afu unatuachia. Maana yake ni
Mjumbe amekufa ameoza kwa Bi Wastara, shoga yako.
He?
Haya, ikawaje?
Mjumbe mimi kaniagiza. Nikaenda kamrushia nyavu wapi? Kwa Bi Wastara kule. Tupa nyavu zangu, ruka huku ruka kule. Sarakasi nini? Bwana bidada yule kachomoa.
Mistari imefeli. Ila mimi ninavyomjua mjumbe, huenda kweli amempenda Wastara. Maana tangu nimehamia mtaa huu sijawahi kusikia mjumbe ana mwanamke.
Yaani yule mjumbe ni mstaarabu. Kwanza sijawahi kumuona hata amebananisha mtu. Yaani ni mstaarabu kanyooka hivi.
Mimi nawaambieni yule mjumbe kanyooka, mjumbe kanyooka hivi. Mimi ndo kumpigia kifua kule, lakini bi yule kamkataa. Jamani. Mimi ngoja niondoke niwaache.
Haya, we kizabizabi na chawa mkubwa unaenda wapi?
Tuliza mukali, tuliza mukali. Mama mjumbe.
Hapana jamani, huyu kani mbea sijapata kuona jamani. Hey, niwaambieni shoga zangu wala msimsikilize. Yule mkaka ni muongo, tena kizabizabina mkuu. Msimsikilize.
Bwana wewe. Hebu mkubalie. Yule mweka watu mbona mstaarabu?
Mimi mjumbe sijampenda, nahisi kabisa sio hadhi yangu. Nakwambieni ukweli.
Wenzako walishasemaga sizitaki mbichi hizi, sizitaki, kumbe wanazitaka. Ngoja ngoja utakuta mwana si wako.
Sikia bibi, chumba ulichokuwa unakihitaji kimepatikana. Yaani chumba kina jinsi, kina tiles. Mwenye nyumba sio mkorofi. Afu pili aishi humo.
Yaani nimevuruga, nimechanganyikiwa. Maana sielewi nishike ushauri wenu au nikapange, kwa yaani sielewi mashoga zangu.
Hey! Chagua kusuka au kunyoa.
Moja. Wewe. Sasa jamani hivyo ndo nini lakini? Mnanicheka hadi mimi rafiki yenu kipenzi. Ha? Hivi vicheko gani hivyo jamani? Yaani najua mtakuwa pamoja na mimi, mnakaa mnanichekacheka kama hivyo, maana yenu kitu gani?
Aka mimi nimekuambia tu. Maana ile nafasi wenzako wanatamani kujiweka. Mimi mwenyewe natamani kujiweka. Nyumba ya ulisi.
Mwambie.
Kaka watu wa nyumba yake tumetoka kulipa kodi dada.
Mwambie.
Upo?
Au tukajiweke.
Hebu kwanza niacheni kwanza niwaze nifikirie nijue nafanyaje.
Kusema kweli mwenzenu mimi nishachoka. Kila kukicha afadhali ya jana. Nimefua nguo zimetupwa chini pale. Sidharau hizi. Tunalipa kodi, tunatoa michuzi, siku zinaenda hapo.
Sasa wanavyosema unataka kuondoka unakwenda wapi? Hizi changamoto ziko kila mahali. Unaweza ukaondoka hapo kamia nyingine ukaona afadhali ya nyumba hii.
Aka mwenzangu, mimi sina hata mpango wa kuhama. Kwanza mimi napenda amshamsha. Nyumba yenye fujo kelele. Unajua heka heka mjini. Huyu katokea huku, huyu katokea kule. Ukimwaga mboga na mimi namwaga ugali. Huo shangu, yani hizi karaza humu ndani ndio zinanifanya mimi kadaramie nisiame. Na siku nikiama basi nahamia kwenye mjengo wangu.
Wewe mzima kweli wewe. Yaani wewe kumbe unapenda hili kombolela hapa eh? Na kukimbizana hii, yule kapita kule, yule katoka kule.
Kusema kweli mimi nitawaacheni hapa, niondoke mchana kweupe.
Huyo. Hivi unajua kwamba huyu Likoge anapewa kichwa na yule kichwa ndimu yule Ikombo. Ndio anampa bicho yule chawa wake.
Na ndio maana wanasema chawa ana nguvu kuliko mwenye mali. Huyo Kombo mimi nahisi kwao wanaziki huko kijijini kwao walikotoka. Kwa kuta kuna nyumba za udongo, kafika hapa akakutana na hiki kibanda akaona nyumba.
Likoje? Ulimwengu bwana, ulimwengu balaa. Umeona wapangaji wako hao?
Ehe.
Acha, achana nao. Wanakuongea kinafiki balaa. Wanakusema sijawahi kuona. Yule mama mwenye nyumba inawezekana. Kwanza inawezekana eti wewe unaona nitaka mimi.
Wamefikia hapa.
Yaani sasa mimi nikaona sasa haya mambo ni vipi? Yaani inakuwaje mpaka tunafika hapo kwenye swala la kutakana eh? Bahati mbaya au nzuri, na wewe ni mzuri mno unaona.
Walipofikia sipo sasa. Kombo, umenielewa? Wanavuka mipaka. Nimechoka, amenifika hapa. Kuna kuelekea nitaenda kutapika.
Likoje? Bwana unaenda wapi sasa?
Unajua unanichanganya, mambo unaongea ni mazito sana eh? Hawanijui vizuri mimi nani?
Nitawaonyesha.
Likoje na wewe bwana wewe.
Nakwambia hivi, nitawaonyesha mmoja baada ya mwingine, nitawaonyesha. Nimechoka sasa.
Yaani naomba ili jambo usinitaje kwa mtu yeyote yule.
Kwa nini unajishtukia naye upo katika walikuwa wanasema naye upo, si ndio?
Naharibu. Mimi mjumbe tu.
Naharibu
Mimi sijaribu kufikisha jambo.
Sasa nisikilize. Tutajua baadaye mbivu na mbichi kama wewe mjumbe au kijumbe. Twende.
Unatangulia sasa ndio tunaondoka.
Nimechoka leo, nimechoka. Toka huko ndani. Michael na Kadala tokeni nje. Kama nyewe unajifanya ndazimu, mie chizi. Nitavua nguo nawaambia pumbavu. Kuto kunialika tu.
Nini bwana Likoge bwana bwana.
Ning'inia ufe, ning'inia ufe. Haiwezekani mpangaji anipande kichwani ananianika. Nakwambia hivi safari atanikamua. Kombo hawanijui wapangaji. Yaani leo nimekuja kivingine kabisa. Nimekuja kivingine. Palipofikia panatosha. Panatosha. Hamna hata mtu anajua zindiko ile nyumba.
Sawa. Sasa Likoge, nisikilize vizuri au vipi? Hapa wewe unavyoongea kuhusiana na watu, mpaka sasa hivi hakuna hata mmoja aliyerudi.
Unasema?
Hakuna aliyerudi hapa nyumbani. Mimi nakwambia unatakiwa usiwafumbie macho tu hivi na kugeuzia na kofia kabisa. Maana unanikosha. Unaona bwana? Hivyo hivyo. Sasa au usiangalie usoni. Piga na wote. Tunabaki sisi wawili.
Hehe.
Mimi na wewe.
Hivyo unajua watachezea za uso.
Nasema.
Kama ana gadi watachezea za uso, wanajui vizuri.
Sawa. Toa notice tu miezi mitatu mitatu watu wasepe huko. Kwani miezi mitatu kitu gani bwana? Mimi nitatoa hata hela matumizi.
Wewe huyo, wewe jiangalie. Sitaki shobo. Ushavurugwa. Sitaki shobo kabisa. Sitaki shobo.
Sio nimelivuruga hapa au ndio nimeliweka sawa? Sielewi.
Yaani kila nikiwaangalia na sura zenu paka, afu siwaamini kabisa. Kuto mnakaa mnanionge, kuto niko mdomoni mwenu. Kama mmechoka hapa muondoke. Mie mwenyewe nishachoka. Mnanitaka nini mtoto mwenzenu? Nini?
Hata tumuelewi.
Yote mliyoyasema na roho mbaya mie. Namtaka Kombo, sijui natembea na Kombo. Yote Kombo kaniletea.
Wewe Dalikoge.
Wewe kunguru.
Itakuwa wewe umenisikia vibaya tu. Mimi wala hata sikuongea hivi.
We koma we. Ulivyokuwa mnafiki mzandiki we. Kwa hiyo haya maneno mimi nimeokota chini, si ndio?
Wanaume bana kama pisi.
Nasema hivi, kama mlizoea ni chawa, kunguni, viroboto kuniswichioni kati hivi zenu. Sasa kuanzia sasa hivi ni switch off.
Hivi wewe Kombo, mara mwisho kuvaa dera lini?
Wewe tunakutana live live au sio?
We Kombo. Hivi baada ya mwisho kugua kichaa wewe?
Sasa kutaka kunitakataka tu vitu vya kutoka hapa.
Ninakuuliza.
Unaniumiza mimi wewe.
Wewe ukiona alichokifanya huyo.
Lakini usu mimi nenda za we.
Unataka Wewe unataka tuvunjane meno au sio? Unataka tuvunjane meno?
Uyazue mwenyewe sasa hivi unajitia kitete cha nini? Wewe si ndio unaoniambia?
Kwani
Haijalishi.
Kombo ndugu yangu, nimekuita hapa nikushauri kitu. Hii tabia yako ya kuchanganya changanya watu, kuchonganisha chonganisha, ipunguze ndugu yangu. Ikiwezekana iache kabisa. Kuna siku utakuja kupata shida mule ndani, hakuna wa kukusaidia.
kuna jambo lingine au ndio hilo ulioniitia? Wewe wakuniita mimi unipa ushauri wewe? Wewe unanipa ushauri gani? Sasa wa kipumbavu. Unajua kwanza nilikuwa najifikiria huyu bwana ameniita kikao. Alafu unanileta kwenye sinki la choo kunikalisha hicho kikao kwenye sinki la choo. Kwa sababu hakunaga vikao vya kwenye sinki la choo. Unajua nimekaa hapa naza. Kikao gani cha kwenye sinki la choo? Kumbe unataka kuongea upumbavu. Kwanza unizidi kwa umri na kuzidi maarifa. Na inawezekana hata elimu na kuzidi.
Subutu. Wewe umesoma wapi?
Unaijua shule ya msingi Isenga?
Ah, hamna hiyo shule.
Nisikilize nikwambie. Hivyo unajisikia unapoongea?
Una la maana, ondoka.
Ila ipo siku yatakutokea puani, utaniambia.
Mti mkavu wewe.
Ushauri wangu kama utauchukua sawa, ukiukataa shauri yako, mimi sipo. Yakikutokea puani utajua mwenyewe.
Yaani sijaelewa, sijui kanajionaje aka. Yaani sio anajichukulia yeye nani sijui. Hivi mimi ukanifundisha maisha, ndio maana umeniita kwenye choo hapa eti nakushauri wewe kitoto cha juzi. Umenyonya maziwa mama yako juzi. Yaani lakini kama anaongea hivi, lakini wewe ni mtoto. Yaani ananishaurije mimi? Si uchawi kabisa huu. Yaani nasema hivi kwenye nyumba hii mnanisikia? Hapa mmeyakanyaga. Yaani tunaamua kufanyiana vituko kama hivi, si unaona yake? Mmoja baada ya mwingine tutasomana tu. Haiwezekani tunafanyiana ujinga kama huu bwana. Nini usi uchawi huu? Tunalogana mchana kwa upe hii hapa. Sasa hapa ugomvi mmeuchokoza. Mimi nawaambieni kabisa hapa mmemkaia nge mwenyewe. Hapa mmemkaia nge. Nasema hivi, aliyefanya ujinga ananisikia. Anasikia ninachokizungumza. Nyie jifanyeni mmejifungia ndani tu huko. Mtajua mjui mwaka huu. Na nasema hivi, naanza na aliyefanya ujinga huu. Najua mnanisikia mmejificha. Aliyefanya kitendo hiki lazima kimtafune. Wewe unapeleka wapi?
Odi. Odi, Nesha. We Nesha.
Ah, shoga yangu. Umepotea njia?
Bora hata ningepotea njia. Haya za siku nyingi.
Nzuri tu, ukanisusa jumla jumla. Haya, unajipia gani leo?
Bora ningekuwa nimekususa shoga yangu. Yaani hapa nilipo nakwambia nimechoka lile banda. Nimekuja unitafutie chumba. Na kuaminia wewe dalali wa kimataifa dada. Upo?
Haya, mnaondoka Legend Dar es Salaam unamwachia nani?
Tena siondoki mimi peke yangu.
Eh?
Tunaondoka karibia wapangaji wote kule ninapokuambia. Ila anayebaki ni Kombo peke yake. Sasa nakwambia hivi, tumepanga tukiondoka mtaa mzima tutatangaza ile nyumba haifai nuksi. Usiku mkilala mnakabwana majinamizi. Saa nyingine usiku unajikuta umetolewa nje, asubuhi unaamka uko nje. Upo? Tuone kama mtaa mzima watapanga ile nyumba nakwambia.
Ah, sipati picha shoga yangu, jeshi la mtu mmoja watatu anajipendekeza. Tena.
Sasa nakwambia hivi, Yes anajizima data.
Ehe.
Sasa sisi tutamwashia wifi. Tena atatumia bure bila kumaliza bando lake.
Yule mwezi mmoja ukimlipia kinamtosha shoga yangu. Kama namuona jinsi anavyojipia na mapresha jamani. Ah, ndugu wangu karibu ndani.
Asante.
Yaani mama wengine bwana.
Nesha mwenye shari lake mjini.
Wewe naye mambo yako kama ninavyokujua. Huo ujio wako kama sio kichomi sijawahi.
Sina kuchoma.
Sasa wewe si una kichomi? Mimi ndo nina kichomi. Kwa Likoge wapangaji wote wanaondoka. Na wamesema hivi, wakiondoka wanaenda kutangaza mtaa mzima kwamba ile nyumba sio ya kuishi. Umenielewa?
Usiniambie. Yaani kama napaona ile parangati lile. Yaani kama parangati la Wazaramo, ile nyumba itabaki kupe kama kwa mzee Nyasi. Chumba kina pangaji hata hichi.
Ila nasikia yule Kombo ndo atabaki. Maana yule Kombo ile nyumba kaifanya kama yake.
Hivi yule jamaa anajikuta nani yule?
Mimi hata simuelewi.
Maana nasikia watu hawapumui mule.
Tiani kwa kweli.
Nalo. Nakuja.
Tena ambie kwamba huku wakufai kwa Likoge wapangaji wote wameondoka, watangazie wapate habari yao.
Alisambaze huko.
Huyu Kombo ana wazimu. Yaani mpaka sasa hivi saa 4 jua hilo hapo limeanza kuwaka. Hajaamka kufanya usafi. We Kombo. We Kombo.
Unasema
Toka nje. Hivi Kombo unatafuta nini wewe? Eh? Sheria ya humu ndani unajua kabisa wazi sheria ya usafi. Unasubiri nani akufanyie zamu yako ya usafi? Eh? Na jana usiku nimekuambia kabisa mimi nimemaliza zamu. Leo wewe ndo unatakiwa uanze. Humu ndani hakujafagiliwa, hata kule chooni nahisi kuchafu. Kama uwanja tu ndo ule mchafu. Saa 4 hujafanya usafi, unasubiri nani akufanyia usafi?
Wewe unavyoona hiyo ndo salamu Kibiriti Ngoma wewe. Kwa sababu haiwezekani kweli unabwabwaja bwabwaja tu. Hiyo ndo salamu. Kule bwana, sheria iliyopita hapa kutoka kwa Likoge, issue ni sisi tunanunua mafagio. Yaani watoto wa kiume wote watanunua mafagio, watanunua vyote vinavyohusika na swala la chooni kule, masabuni na nini, tunamaliza. Sisi vifaa tunavyonunua ni hivyo, imekwisha.
Sasa nikuulize swali. Sasa sheria hiyo ilipita kwa wale ambao wanajiita wanaume. Tena wanaume haswa ambao wanatoa hela ya kufagia chooni, hela ya kufanyiwa usafi. Wewe bwana, wewe tangu umeingia humu ndani, ulishatoaga hela afagie wewe? Mwanaume suruali, huna mbele, huna nyuma, hata hamsini mbovu huna. Hivyo unajichekesha, una nini?
Umesemaje mwanaume?
Kama ulivyonisikia mwanaume suruali. Nini? Kombo unanipeleka wapi? Nini Kombo?
Njoo hapa, njoo hapa, Kombo unapelekwa wapi wewe?
Nini? Zinduna!
Zindu.
Zinduna dada yangu cha Zinduna!
Njoo hapa, wewe.
Zinduna! Zinduna!
Zindu unafanya nini hapa wewe?
Zinduna cha Zinduna!
Nini?
Mshazi.
Hebu fungua mlango. Kafanya
Eti ni nani kama mimi nakwambia nimelichamba lijafanya usafi ni mwanaume ovyo. Kutoa hela alitaki.
wewe bwege, toka ndani. Toka ndani nakwambia wewe.
Natoke ndani wewe.
Lione unajifanya kambale.
Jana nimemaliza zamu, nimemwambia zamu yako wewe kesho unaanza. Mpaka sasa hivi naamka saa 4 hii hajafanya usafi. Namwambia eti ananiambia wewe unaniambia mimi nani mwanaume suruali? Twende nikakuonyesha atakati anavutia ndani kwake.
Oh! Hey, ungeniita mapema kabla lijakimbia.
Hana lolote.
Ungelibana mlango ungeenda ningeliminya lile mpaka lingenyoka.
Lijinga tu. Na nakwambia hivi litafanya usafi. Sasa ifanya kidume, anakwambia atafanya usafi, mimi nakwambia.
Niachie hiyo mimi, niachie.
Sawa.
Atafanya usafi. Subiri.
Unaona vipi kwanza? Ah. Ayala. Ah, vipi kuhusu nini bwana? Nani wewe umeingia wewe? Lazima bwana, hebu acha hizo bwana. Wewe ukishaingia humo ndani mambo yanakuwa mengi bwana. Mfanya haraka huko bwana, usiongee bwana. Ah. Nini wewe? Humo kuna mtu bwana wewe.
Nani yupo? Jamani. Toka sababu shoga yangu mimi jamani unistiri mwenzio. Nimebana mkojo.
Wewe uoni foleni hiyo?
Uoni foleni unaenda wapi? Unaenda wapi? Foleni ya kwanza akitoka Kombo nafuata mimi. Wewe utuone hapa tuposimama au? Jamani. Mimi mwenzenu mimi sielewi, mimi sijui niingia huko bafuni nikakojoe.
Kuiga tu. Wewe tulia.
Kila siku mimi nikiingia kana kutaga mikojo mebafuni, kumbe ndo yeye. Na mkojo anapiga deki.
Ah. Toka basi huko chooni.
Tulia, tulia, tulia bwana, mimi ndio nilikuwa kwanza.
Jamani, jamani.
Tulia, tulia, tulia. Mimi ndio nilikuwa kwanza. Naomba mtulie.
Subirini basi. Subirini kwanza niwaambie kwanza, mimi mwenyewe sijamaliza mambo yangu. Hebu nipe.
Sasa hujamaliza maji ya kwangu.
Hebu nipe kwanza.
Wewe unaingiaje bila nini bwana na wewe?
Hebu nipe bwana. Ah.
Afu bwana wewe mimi.
Tokea.
Ah, mimi naingia bwana.
Jamani.
Wewe.
Sasa maji yangu hayo.
Sijamaliza, tokea.
Ah, ani, Mambo gani haya jamani?
Afu si limenichana hili mimi hata sielewi.
Ah.
Bibi wezi ndio una vipi kodi yangu? Naona uko kimya. Huntii chumvi, huntii sukari, huongei lolote.
Nivumilie ndugu yangu, kazi ni kwangu kama unavyojua. Sio wengine vibarua. Bado yule bi mkubwa kule hajatupa ile hela.
Wewe ndio utakao unifuate mimi. Mama, kodi imeisha najua, lakini usione kimya. 1 2 3 kadhaa kadhaa kadhaa. Tena mimi tena nipitie kaka kila sana kuuliza wewe. Mimi hela yangu nina majukumu nayo na nina ratiba nayo. Upo? Fanya unilipe changu nisepe.
Ah, nitakupa ndani ya wiki hii, akinipa tu nakuletea.
Hivi sikiliza kwa kituo. Usiponipa tu hiyo kodi, Mimi hapo utakuona kama monchwari au kituo cha polisi. Wala sina udugu na wewe. Hamna mtu yoyote aliyosaidia kubeba tofali kipindi hicho. Ninachotaka pesa yangu. Mjumbe, mimi nimechoka. Hebu shika hii. Maana leo sitaki mchezo. Shika.
Unaona ushajiandaa kabisa uko fiti.
Vizuri tu, niko vyedi, niko vyedi.
Wewe kiboko bwana.
Mimi kiboko kifaru. Sitaki mchezo. Na hizi hapa hizi. Kwa wale wapangaji watakaonichongea ngenga. Kaleta mdomo tu. Na iandaa kabisa. Akifanya ni nje.
Sawa. Sasa humu
Sitaki mazoea.
kuna watu nawaona. Hii namuona Kadara. Umeona hii? Hii nafikiri inamfaa Michael.
Hiyo Michael.
Apigwe Michael. Huyu Zinduna.
Ya kao maga. Mtu kaa ndateka yule. Ndio hiyo namfaa.
Bwana. Alafu ngoja nikwambie. Tena huyo dada kiboko.
Kama yeye kiboko mimi kifaru.
Ama yule dada ni mbaya.
Matange sege jongo umefika naogopa. Hata angechukua chura msage hapo. Mimi siogopi wewe. Nyumba yangu mwenyewe. Sasa ataisoma. Hiyo notes ataisoma vizuri. Ataisoma vizuri. Anjui vizuri kama ndio mkoge mimi. Mimi nimezaliwa hapa hapa. Yule mtu wa mjini kaja tu. Kwa kuna vitu tofauti hapo.
Unajua ana mdomo yule.
Wewe ana mdomo kuliko mamba. Ana mdomo kumpita mamba. Mimi wala somezwa kunipanda kichwani. Ila mwezi mmoja kukaa bure kwangu mimi sina hasara.
Ala.
Kama mwenyekiti alivyosema,
Mimi hapo nitakuwa nakusaidia tu. Mwezi mmoja nini bwana? Mimi nitakuwa napiga pasi.
sitaki wapangaji pasua vichwa vipusa kama vile vya mwanzo, sitaki tena. Tena jioni akirudi kazini tu kikao, na atembezea notisi kanjibu namna hii, mupe muruke, mupe muruke.
Safi.
Lakini kwangu mimi hamna muruke, wote mupe mupatie, mupe mupatie.
Hapo bwana amani. Mimi mwenyewe nitawaleta wakisha toka hawa. Hao ni wapangaji ambao kwanza utakuwa huna wasiwasi nao. Hao ni wenyewe. Mama, haina haja tena kwenda kugonga gonga eti asubuhi tu.
Kombo kombo kombo, hebu tulia.
Napulizia joto.
Utakuta kitu.
Kitu gani sasa?
Wewe unajua unakakala mimi sina mume au?
Ndugu yangu ujue, sema mume wako ndugu yangu mimi namuonea wapi bwana? Mimi mambo yote yanakusaidia mimi. Una wasiwasi gani bwana? Unakaa tu unatulia kimya, tajimwa bwana kimya.
Kama kuja usiku.
Ah, huyu usiku mimi nimekaa hapa jirani, si nilikuwa nasikia makelele.
Usikie nipige makeme kichaa, mimi mtu mzima napiga kimya.
Ala.
Uko hujui.
Sasa wewe kaja mchana, wewe kaja usiku, mimi nakuja mchana.
Mchana hapa na joto hili.
Tunamaliza. Tunajitutia.
Hebu sogea, kaa mbali na mimi kabisa.
Yesu unashusha mtu.
Kwa sasa hata sikutaki.
Yaani tunahangaika kutafuta wateja kila kukicha. Jua letu ili ngingi ngingi, lakini mshahara anatupa kidogo, anatukata kweli.
Mimi ndio maana nakwambia tujikusanye tufungue mgahawa wetu.
Basi kina Kadala. Kina Kadala, kina Kadala. Kina Kadala. Zinduna. Hivi jamani, ina maana nawaita toka niko kule. Ina maana mnisikia mnanidharau.
Hatuja kusikia shoga yangu, tungekusikia ungekuta tushasimama tangu huko.
Sasa iko hivi, huko mnakoenda mna habari kwamba vitu vyenu vyote vimetolewa nje. Mmenielewa?
We.
Yaani hiki kitu ninachoongea ni uhalisia kabisa, kwa macho yangu nimeona mwenye nyumba dada kapamba moto.
Kwanza mimi mwenzangu bora afadhali. Ile nyumba imenichosha jamani. Imenichosha liwalo na liwa. Atoe vitu nje asitoe, mimi bora sawa tu.
Mimi ndo sijali wala nini, ila ninavyopenda shari, nyumba zenye prokoshani. Ila sio kama huko nitakoenda nitazoea jamani.
Wewe.
Ila ndio hivyo nyumba ya mtu tena mwenzangu, hata tofali hatuijui.
Sasa iko hivi, chumba nimepata inasi jinsa, nyumba inasi. Mwenye nyumba hata upitilize kodi ndani ya miaka miwili hujalipa, hana mbambamba.
Usiniambie.
Yaani mziki ndogo ndogo hana huyo mwenye nyumba.
Wewe kadala wewe.
Kwa hiyo. Haya shoga yangu nitakutafuta.
Kumbe mwenzangu mimi nahangaika na mwenye nyumba pale, sijui naenda vipi, nang'ang'ana, kumbe mwenzangu umeshaenda kutafuta chumba bila kunijulisha. Sasa kwa taarifa yako, mguu wangu mguu wako, ukikanyaga na kanyaga, tutakaa wote humo humo kwenye tiles babu. Hey! Rafiki ametumbua.
Hajatumbua jeshi la mtu mmoja.
Jeshi la mtu mmoja.
Wewe faza.
Niambie
Muda wote na simu unauza mkaa kweli au hujakufia simu?
kazi na dawa mama.
Niwekee mkani.
Mimi nishakuzoea wewe.
Nzo hivyo
Kila ukija hapa maneno. Yaani tunaweza kufanya kazi vizuri jamani.
Unzoe magunia mkaa. Unzoe magunia mkaa nakuuliza. Na ule wako unipunje faza umkaa.
Sema wanapunguzaga hayo maneno.
Faza umkaa usinipunje.
Hata kama hivyo tunaongea sana, mkano unaanza kwa unapungua.
Ah.
Mbona nikukujazia huko?
Wewe mwenyewe unaushika unaogopa hata kunipa.
Angalia kwanza, njoo chungulie kwanza uone.
Ah. Mkaa gani huu faza? Hebu jishikilie kidogo.
Uone wewe na jamani huu mgao huu wote jamani huu. Una nini kwa?
Hebu niongeze bwana, mbona hivyo?
Yaani mdogo hadi huo.
Kwani mbona vibanda vingapi hapa mtaani mpaka nimekuja kwako? Faza.
Haya. Haya.
Ah.
Wewe naye huo maisha magumu.
Maisha magumu kwako bwana nusu nini? Unajua leo ndio itakuwa mwanzo na mwisho unajua. Ah. Ubaya huo. Eti maisha magumu mimi nihusu kwako.
Wewe naye wewe. Yaani wewe utafanya rudi kijijini na kuja hapa siku hizi tena.
Rudi babu, amerudi wangapi?
Ah, sio kifo bwana. Yeye kufilisi.
Dalikoje huyo?
Ndio mimi. Mbona mwingine photocopy. Una jipya leo?
Ah, jipya lipo tena sana. Hivi una habari nyumbani kwako kumeingia bonge la nyoka?
Sio joka tu. Hadi mamba amezaliana mule ndani. Tena kuna vyumba mwezi huu kisha wote wanahama nimewapa notice. Na baki na wale wapangaji ambao sio wasumbufu. Na baki mimi na Kombo tu.
Hivi unajua joka lenyewe ni nani? Huyo Kombo unayemzungumzia wewe ndio joka naloliongelea mimi. Yaani wapangaji wako wenyewe wote washatambaza habari mtaani. Wote wanaondoka. Kutabaki kupe. Kama kwa mzee Nyasi, pamebaki kama makumbusho.
Huyo Kombo kashaniambia kabisa kwamba kashanitafutia wapangaji, wameshaeka booking, ina maana wakitoka tu wale wapangaji wanaingia. Leo huyo kuniambia Kombo joka
Mama, umepigwa bao la kete na kitu kizito. Wewe umeona wapi mpangaji anakuja kupanga bila kukagua chumba? Lini? Umepigwa. Umepigwa na kitu kizito.
tena chuma.
Ehe.
Hebu naomba tu shanchanganya.
Ndio umwangalie wewe koge wako. Ukimsikiliza Kombo ipo siku utakuja kujutia.
Ah! Unajifanya kujua unalinda uko namna hii, umevimba.
Nimepewa taarifa na mama mwenye nyumba kuwa leo anatoa notice. Na mimi kama mjumbe nimekuja kukufuata sheria na taratibu.
Safi. Sasa bwana, naona kama unachelewesha hayo mambo. Yaani toa hizo nani bwana notice. Toa bwana, watu waondoke hapa.
Mara ya kwanza aliniambia atakuja kutoa notice kwa watu watatu. Lakini jana kanipigia simu atatoa notice kwa mtu mmoja.
Kwa kwani tuliongeaje?
Uliongea na nani?
Tulizungumzaje? Tulipangaje?
Kombo nisikilize. Hapa mimi sasa siongei. Kila kitu nimwachia mjumbe. Mwacheni mjumbe azungumze, akimaliza kila mmoja ataongea.
Sasa mjumbe ndo nani?
Sasa mjumbe, hiyo notes ya mtu mmoja hii hapa.
Kuna mtu anaitwa Kombo cha Ubala. Nani Kombo?
Bwana, Kombo ni mimi. Ngoja kwanza. Kwani sisi tulipanga kitu gani bwana?
Kitu gani?
Kwa kufuata sheria na taratibu, hii ndio notice yako, utakaa hapa kwa mwezi mmoja.
Haswa.
Kisha utaondoka.
Sawa, yanakujaje ndugu yangu?
Ulikuwa ulipata kodi.
Aya,
Hebu mayai. Kombo nisikilize, utaondoka hapa. Mimi sio lokweta mjini kwa.
Yameisha. Sinaondoka.
Ikoje? Mimi nipo mniite.
Sawa mjumbe.
Niishi kwa amani jamani. Mimi naondoka sio mkazi.
Asante baba.
Mjumbe tunashukuru mjumbe.
Unaniona Zinduna mbaya, Zinduna kidudu mtu, kumbe kidudu mtu unaye mwenyewe shoga.
Na sasa kidudu mtu yule joka chazi asingeniambia kwamba dada Likoge kwako unafuga joka.
Unaona mbaya wake shoga?
Ningeajua wapi mimi kuongea na watu vizuri? Mimi nisingekuwa chazi mimi.
Ha?
Haya mambo ningeajuaje? Ananiambia unafuga joka. Mimi naangalia kuna hadi mambo mle ndani. Napayuka, ananiambia tibu tara, tibu tara, tulia. Joka kombo. Ndio akanipasulia kila kitu. Sijajua.
Lakini sa
Lakini na sisi tulikuwa tunaishi kwa visa.
Mjumbe, mimi nimekuja na shida tena imenifika hapa, natamani hata kuitapika.
Una shida, umekuja kwa mjumbe, hata salamu hakuna bwana. Salimia kwanza, najua kweli una shida. Haya, endelea na shida yako.
Shida yangu ni mme wangu. Yaani mme wangu kafilisi genge. Mwanaume yule achana na kufilisi genge, nyumbani kakimbia.
Wewe mwanaume umefunga naye ndoa? Inawezekana mmechukuana tu mtaani basi mnakimbiana kienyeji. Mmefunga naye ndoa?
Tena tumeona ndoa tena hasa ndoa kama ndoa, na shughuli nyumbani imefanyika. Lakini nashangaa nampigia simu apokei. Sasa hivi kafika hatua simu yangu kaniblock. Simpati kabisa hata kidogo. Alafu isitoshe mimi nina mtoto, mtoto anahitaji matunzo, eh? Na pale ninapokaa nadaiwa kodi. Mimi napata wapi hayo maisha?
Kiukweli kama sasa amefikia hatua hii, kwa kweli anakosea. Kinachotakiwa wewe mpigie simu aje hapa tuyazungumze.
Nimekwambia simu yangu apokei na kaniblock, nampigia nampigiaje?
Ndoa zina mambo mengi sana. Usione watu wanatoka, wanatembea, wanaendesha magari, wanaingia nyumba moja. Huko ndani inawezekana kila mtu na chumba chake. Ndoa ni uvumilivu. Umenielewa? Cha kukusaidia wewe, utanipa namba yake ya simu, mimi nitampigia kwa sababu wewe nimekusikia. Nitamuita nije nizungumze naye, kisha nitawaita wote nije niwasikilize, sawa? Nakupa simu yangu hii, utaandika namba. Andika namba. Sasa hapa mama. Sasa mimi nitampigia huyu bwana, alafu nitazungumza naye, kisha nawe nitakuita.
Yaani mjumbe, sikia nikwambie. Yaani sijui suluhisho, sijui umpigie simu aje hapa suluhisho umwambie sijui tuje tusuluhishe tumalizane turudi nyumbani. Mimi sitaki. Ninachotaka mimi talaka.
Jamani. Huu mwaka sasa kwangu ni shida jamani. Nimekoa mimi mpaka nitoe talaka mimi. Oh, Wastara. Karibu. Wamekuibia tena? Hawajakuibia? Maana yule mtoto mbaya yule.
Mimi kuna kitu nimekuja kukwambia kuhusu yale maombi yako.
Ah. Majibu.
Ndio.
Ha? Niambie. Usikilize. Najua itakuwa mazuri.
Na nimeyakubali moja kwa moja. Unajua mjumbe, umeniona mimi nimekuwa mgumu sana kuhusiana na swala lako kwa sababu mimi nimeteswa, nimeumizwa sana kwenye mapenzi. Yaani kiasi kwamba ikapelekea mimi wanaume wote kuwachukia. Naomba upendo wangu utunze na uthamini. Na kuomba usinichezee. Kama unanipenda unipende kweli na umaanishe.
Nitakulinda, nitakutunza pia. Nitakutunza pia. Sawa?
Sasa mimi nisema mjumbe ndaweza kusuluhisha mambo ya kesi, maana watu ndio kama vile wanakuja saizi hapa maugomvi muda wote.
Utaweza. Kuna vitu vingine sio lazima ufundishwe, unaendelea navyo. Unajua kuna vitu vingine hujafundishwa, ulipokuwa tukaendelea.
Jamani, tuendelee kuishi hivi hivi. Mmenielewa? Si mnaona amani ilivyotawala? Furaha iwe hivi hivi siku zote. Mmenisikia pangaji wangu? Tunaitana hata kama nikikosea. Mama 1 2 3, ili mradi amani fanye nini?
Mtawale. Pangaji mpya, karibu sana. Umeona shangwe hii?
Asante.
Sasa mimi ndo nakwambia. Napiga mimi wewe. Napiga kama ndonga yani. Yaani kama mandonga nikipiga kama nimepigwa, na nikipiga kama napiga vile vile. Ukiniteza kuleta na rukamba kati judo.
Hey! Mbona unamtisha?
Simtishi, namwambia wewe unataka tuletewe tupate kichefuchefu kaa cha kombo.
Wala yuko hivi. Anakutania bwana. Zinduna ndo alivyo siku zote. Anapenda masiara kidogo watu tufurahi. Ila ndugu zangu, nimejifunza kitu tangu nimekaa kwenye nyumba ya kupanga. Cha msingi ni kuvumilia, kushikamana. Changamoto ni kila sehemu katika nyumba za kupanga. Kusema unahama utahama nyumba ngapi? Si zaidi ya 20. Yaani mimi natamani hata wengine wenye nyumba waishi kama sisi tunavyoishi sasa hivi. Amani, furaha na upendo.
Eh.
Kula ibada.
Haya tule basi bibi.